Tumeyapata kwa kipindi hiki cha mwezi huu kuanzia tarehe 15 wa 7 mpaka leo hii mwezi wa 8 ni kukamata watuhumiwa hasa wanaojihusisha na matukio ya utapeli, ikizingatiwa kwamba katika mkoa wetu wa Morogoro kumekuwa na hiyo hulka ya watu kufanya utapeli, lakini matukio mengine ya uhalifu. Lakini katika doria zetu pia na katika operation zetu tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne. Hawa wamekamatwa na nyara, kwa maana kwamba meno ya tembo vipande jumla 29. Tuna mafanikio hayo yamepatikana kwa kufuatilia haya majangili pamoja na wawindaji haramu kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tu unaona kwamba watuhumiwa wanne wamekamatwa wakiwa na jumla ya vipande 29 vya meno ya tembo katika wilaya ya Kilosa na wilaya ya Morogoro. Hao waliokamatwa ni Yahaya Bakari, ana umri wa miaka 60, ni mkazi wa Chalinze, Pwani. Lakini tumemkamata pia Masima Mlugu Mtumbi, huyu ni mkazi wa Mlenge Vianzi. Juma Ramadhani Nzinga, miaka 46, mkulima mkazi wa Bagamoyo. Lakini pia Mansur Juma Abdalla, huyu naye ni mkulima mkazi wa Dar es Salaam, ana miaka 40. Kwa hiyo wote hao wamekamatwa na vipande, baadhi ya vipande vya meno vya tembo kama mnavyoviona hivi hapa, wamekutwa navyo wakiwa wanatafuta soko. Kimsingi operation yetu sisi inaendelea bado ili kuhakikisha kwamba tunaweka mkoa wetu salama, hasa kipindi hiki ambacho tunajiandaa kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe wito tu kwamba jeshi la polisi linawashukuru wananchi wote wanaoendelea kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinalenga kusaidia kupambana na uhalifu, na natoa wito kwa watu wote kujiepusha na vitendo vya uhalifu na kuacha tamaa ya kujipatia mali kwa njia zisizo halali. Aidha, niwatake wananchi waendelee kutoa taarifa kwa wingi. Sisi polisi tutaendelea kuwa waaminifu kwao na kuzifanyia kazi kwa weledi na uaminifu.